Watakupoteza, wengine watakuongezea maumivu. Ukae karibu na Mungu hao watoto aliokuachia, ili uwasogeze. Usipowatunza vizuri, jicho la Bwana liko kila mahali. Amina. Bwana asifiwe. Na sisi tunakuahidi kukuombea. Kitu kikubwa ni kukuombea. Mungu akupe faraja, Mungu akupe matumaini tena. Mungu atafanya njia pasipo na nini. Mungu atakufungulia ulie, lakini haya yana mwisho, yanapita tu. Wanakuwa wameimba, yatapita kupitia shida utakayokuwa nayo. Shida yako itusaidie katika hali ya kuleta furaha kwa watu wengine. Bwana asifiwe. Unajua sisi Wakristo hata kwenye shida bado tunatakiwa tuonyeshe nini? Furaha, kwa sababu tunalo tumaini na tumaini hilo liko katika Kristo aliye hai. Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu familia. Familia, najua umepoteza nguvu kazi, kijana shupavu, lakini mtu asiivuruge furaha yenu mlionayo katika Yesu. Panapotokea misiba yanaanza maneno maneno, si ndio? Sijajua, inawezekana tena yameshasema, si ndio? Lakini huyu kijana alipata ajali ya TANESCO na umeme mbaya, na mimi nimefika mara mbili hospitali, niliona majeraha. Asije mtu mwingine akaanza kuambia kuna vya uchawi na nini. Jamani, moto unaua hauui? Na mtu akifa ndo watu wanaanza kuchanganyikiwa. Na unajua sio kule bwana, haiwezekani. Kwani ni wangapi walishapigwa na shoti? Wapo wengi. Eh, wewe ulijua Arnold ataondoka kwa njia gani? Ulijua? Siku moja mimi nikiwa nafanya biashara ya samaki, kuna kijana rafiki yangu nilikuwa nampenda. Tumo tunaendesha baskeli, yeye alikufa anaendesha baskeli kwenye mtemu, akadondoka mbele yangu, kwisha. Maisha ya mwanadamu kwa njia yoyote anaweza kaondoka. Na pale mtu anapokufa, tukianza kutafuta kurudisha furaha, hakuna furaha inaweza kumrudisha kijana. Mama, hakuna maneno, hata mimi nikihubiri siwezi kumrudisha Mungu, ila ujumbe muhimu, mtegemee nani? Wewe imba kale kawimbo, katika safari yangu niko pamoja na wewe. Yesu, sikuache hata katika ujane, niko pamoja na wewe. Hata ukikutana na magumu, wewe jifariji tu, na yeye ukijifariji kulingana na imani na tumaini utakalokuwa nalo, Mungu atakutetea na Mungu ataitetea familia. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya mapenzi yake. Familia ya Magamba, Arnold tulipewa kama zawadi, na kama tulipewa kama zawadi ni kumwambia Mungu asante kwa ajili ya miaka aliyoishi, ni kumwambia Mungu asante kwa ajili ya kushirikiana na mjane. Msimshambulie, msimwongezee stresi. Mane shimwe, mane shimwe. Familia, mnanisikia? Mtembelee mara kwa mara, mumuombee, mtieni moyo, msaidie kuangalia hao watoto ili na yeye maisha yasogee. Kajinumile, tuombe. Mungu wetu na